Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Mazrui, amesema huduma za mama na mtoto katika vituo vya afya huchangia vifo na uzazi kuwa mgumu kutokana na changamoto za ukosefu wa vifaa tiba. Waziri Mazrui amesema hayo mara baada ya kuelekea kwenye kampeni ya Amref Walking Marathon inayotarajiwa kufanyika tarehe 26 Agosti, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Amref wanaendelea kujitolea kuisaidia serikali ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kufanya kampeni ya kupata vifaa hivyo kwa hospitali.
Huduma za mama na mtoto katika vituo vyetu vya afya zina changamoto nyingi ambazo zinapelekea hata kuchangia katika vifo hivi vinavyotokea na uzazi ukawa mgumu, ikiwemo upungufu wa vifaa tiba, wahudumu wa afya pamoja na madawa, lakini vile vile na suala la upatikanaji wa damu na lishe. Mambo haya ni muhimu sana, na napoongea lishe, watu wengi nafikiri kwamba lazima papatikane makuku na masamaki manene manene. Hapana, lishe tukiweza kula mboga nyingi, matunda mengi tulionao katika vijiji vyetu, dagaa, duvi, pamoja na hizi seashells mbalimbali tunazo, kombe, chaza, nini, hizo ndio muhimu sana, na damu inapanda mara moja. Kwa hivyo sababu ni nyingi, lakini na hiyo ni moja. Kampeni hii ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka jana ni miaka mitatu mfululizo, kama alivyosema hapa mkurugenzi kwamba tunataka tupate angalau bilioni 1. Tunaweza kupata bilioni 1 katika vitu vyetu 40 vya kuzalisha, tutaweza kuwa na vifaa kamili, vifaa tiba kamili katika vituo vyetu. Kama mnavyojua kwamba mpangilio wetu wa utoaji huduma wa afya umeanzia chini, umeanzia katika community. Hii ni pyramid, community ni chini. Chini kule tunao community health workers au community health volunteers ambao wanafanya kazi nyumba kwa nyumba, na kwa kweli hawa tunataka kuwapa nguvu zaidi na tunataka ku strengthen zaidi, yani kuboresha zaidi huduma za afya za primary, za msingi. Kwa tunaanza chini kule kwenye base community. Tukitoka hapo tunakwenda katika dispensary. Dispensary pale hatuzalishi wajawazito, lakini dispensary ndio pahala pa mwanzo pa kumhudumia mjamzito. Akitoka katika nyumba yake huko, community workers amemtoa au community health volunteer amemtoa, ameweza kumshawishi mpaka amefika dispensary. Akifika dispensary lazima apate huduma anayostahili.
Kwa mwaka jana tulipoanza tufikisha milioni 548 kama nilivyosema pale mwanzo, kwa maana ya ahadi. Kwa ukiangalia ilivuka malengo ya mwaka mmoja. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, nataka mwaka huu tumalize kabisa. Hiyo itakuwa furaha kubwa sana hii tukija mwaka kesho tumevuka malengo na tunafanya ya ziada, maana hii ni ya chini, minimum wanasema wazungu. Kwa hiyo hiyo ndio lengo. Sasa unasema tumetumiaje haya tuliyokwisha kupata, hiyo ambayo tumeshapata, maana tu hiyo ni ahadi taslimu tupata milioni 397 kama sema mwanzo, ndio tumeanza kununulia vifaa tiba. Nyingine zinahitaji process kusubiri, lakini tulipopata ile mara ya kwanza tulileta mara moja, maana wakati wa kampeni tayari kwa kuna watu walishatoa ile milioni 50 ya mwanzo, kwa tulishakabidhi vifaa tiba hivyo katika vituo 25, na sasa tunategemea milioni 221, vifaa vingine viko kwenye process ya kukamilisha ili inaweza pia viweze kukabidhiwa. Na kama ulivyosema vituo hivi 28 ambavyo tunavilenga, Mnazi Mmoja ni mmoja wapo, lakini vingi ni vya ngazi ya chini. Kama nilivyosema katika masuala ya uzazi amezungumzia hapa waziri vizuri sana, sitaki ku contaminate hiyo. Inaanzia kuanzia dispensary, health center mpaka huko juu, na wengi wanaenda hapo karibu. Kwa vifaa ni hivyo basic vinavyohitajika katika eneo la uzazi kwa ajili ya kupata uzazi salama, ili mama anapotaka, mhudumu wa afya anapohitaji kumhudumia asiseme kwamba sina hata cha kumpima ujauzito, kusikiliza hata sauti ya mtoto, au kupima hata uzito, au kupima pressure, kupima sukari.
Au hata kwa kujua mama kama huyu anaweza kupata kifafa cha mimba, yaani kuweza kugundua yale dalili hatarishi mapema kwa sababu hana vifaa. Kwa vyote hivyo viko katika listi, na niseme vifaa hivi hatukuvitambua sisi, ni wizara imetupatia listi. Kwa ni vipaumbele vya wizara ndio tunapojazia vile maeneo ambayo yana upungufu. Na listi tu pia mwaka jana, mwaka huu pia imepitiwa upya kwa sababu vingine vimeshapatikana, vingine ndio tunapokwenda.